Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know
Yes, huyu ni ndiye mgeni rasmi wa shughuli hii ya EP ya msanii Prince Love usiku wa leo hapa Masai. Heshima yako mkuu.
Nashukuru nawe pia.
Au sio? Kwa wale ambao hawakujui au kwa majina ni nani labda?
Mimi naitwa Ibrahim Mwalimu Kiange, ni mwenyekiti wa serikali za mtaa Miembe Saba.
Au sio?
Ndio.
Kwanza hongera kwa maana sio watu wote ambao wanapenda kusapoti hizi harakati za vijana. Kwako nini kimekufanya au nini kimekugusa kuja kusapoti harakati za huyu kijana?
Kwanza mimi napenda mziki, lakini mimi na talent na vijana wote ambao wanaonesha vipaji. Kuna vijana wanacheza mpira, kuna vijana wanaimba kama wao unaowaona, kuna vijana ni mamisi wanafanya kazi za umisi. Kwa hiyo mimi nipo katika makundi yote ya vijana na nawasupport kila ninapoona kijana anaonesha nia ya kutaka kutoka, basi mimi niko nyuma yake. Ndio.
Safi sana, hongera, na ni kitu kikubwa kama kiongozi pia kukifanya kwenye jamii yako. Kwa kiongozi sio rahisi kwa maana ya mchakato na vitu kama hivyo. Tupitie hapo, mtu angependa kujua kwamba kwako ilikuwaje ukapata huo wito wa kuwania kuwa kiongozi hapo ulipo mpaka sasa hivi.
Kwanza nikuhakikishie ndugu MC, uongozi unatoka kwa Mungu. Sawa. Na mimi nimependa, jamii inanituma na mimi nimekubali kukutumika. Pale wanaponiambia sasa kiongozi kaa hapa fanya kazi, mimi nafanya. Mimi nasema tu toka shuleni mimi nimekuwa kiongozi. Yes, nilikuwa monitor, nilikuwa kiranja. Na mpaka sasa ni mwenyekiti wa serikali, nashukuru. Watu wananisupport, nashukuru sana.
Tutegemee ikifika kipindi fulani hivi utaongeza, labda utatangaza nia kuwa diwani, mbunge na vitu kama hivyo.
Kwa kuwa Mama Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi, mimi natamani kufanya naye kazi. Nitakuwepo na nitaongeza.
Nini kinakufurahisha hasa kwa mama yetu kwa mwaka mmoja wa uongozi wake? Nini kimekufurahisha sana?
Kilichonifurahisha kwa mama, mama ni mkweli na ni mwazi. Hapendi kufishafisha mambo. Na mama ana huruma, anapenda watu wake. Yeah.
Ulitegemea kama ingekuwa hivi kuongozwa na mwanamke kama ile tension ya kwanza kipindi anaingia, ulitegemea uongozi ungekuwa hivi?
Hapana, hatukutegemea, ni shani ya Mungu. Mungu mwenyewe kama nilivyokuambia, uongozi unatoka kwa Mungu na Mwenyezi Mungu ameamua. Na kiukweli mama anaweza. Anaweza.
Au sio?
Yeah.
Serikali sasa hivi imekuwa ikisupport sana vijana haswa wasanii, mpaka Mirabai imeleta kuhakikisha wasanii wapate zile haki zao. Ili wewe unalizungumziaje kama mdau na mtu ambaye uko serikalini pia?
Mimi kama mwenyekiti wa serikali huwa tunapeleka hoja mbalimbali katika kuibua vipaji vya vijana. Kimsingi kuna ile 10% ya mapato ya halmashauri kwa ajili ya vijana. Ile vijana haijabagua. Vijana wote, wasanii, vijana mbalimbali. Tunawashauri vijana na tunawaelimisha waunge vikundi waweze kupata mikopo na waweze kufanya shughuli zao ambazo zinawafanya wao watoke katika maisha. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuwakusanya vijana na kuwaelimisha. Kwa mfano leo tumekuja hapa, tumekuja kuwaunga mkono vijana. Kwa hiyo vijana ambao hawapo hapa, wako nje hapa, watakapoona wanaona kwamba serikali iko nyuma ya vijana. Ya, tuko pamoja na vijana na vijana tunaye pamoja.
Sawa. Unahisi changamoto inatokea wapi kwa wasanii wa Kibaha, labda kutokufanya vizuri sana ama kutokuwa kama wale mnaowahitaji? Changamoto ni unadhani changamoto zipi wanazozipitia wasanii wa Kibaha?
Changamoto za wasanii wa Kibaha zinazowakuta ni makundi na pia ni uelewa, kwa sababu sanaa ni kazi, mziki ni ajira. Kwa hiyo mtu kazi yako lazima uelewe wewe unafanya kazi gani. Kwa vijana wakijielewa na kujitambua, changamoto ndogo ndogo wataepukana nazo. Yeah.
Basi mimi nikushukuru na nikutakia sherehe njema, naamini zinaenda kuwa nzuri. Labda kama kuna kitu umeona bana, labda una kitu cha kuzungumza na wananchi wako na vijana pia kuwa inspire na vitu kama hivyo, muda wako wako.
Mimi ninachowaambia wananchi au vijana, hususan vijana, wasirudi nyuma. Kijana anapohisi kwamba yeye ana kipaji, aje aoneshe kipaji. Kiukweli sisi serikali ya Mama Samia imejipanga vizuri sana kwa ajili ya vijana. Kwa vijana waitumie hii fursa kwa sababu mama anawapenda. Ukizingatia kwa mfano leo kulikuwa na mechi kati ya Yanga na KMC. Mama amekwenda kwa support vijana pale kwenye soka. Kwa hiyo vijana wapo kwa ajili ya kusapotiwa na sisi tuko nyuma yao. Zamani walikuwa wanasema vijana ni taifa la baadaye, lakini hapana, vijana ndio nguvu ya taifa.
Mimi nikushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Asante sana. Huyu ndo mgeni rasmi na ni mwenyekiti wa mtaa. Kwa leo tunaenda kushuhudia mambo makubwa sana. Kama unavyoona show bado inaendelea. Kaa na mimi, naitwa Mr. Mapromo ambaye nahakikisha nakuletea usiku huu wa leo. Asante sana.
entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what